Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Allahu ta'ala ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Asifike Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema kwa wale watakayemcha Allah na wakamwokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye mwenyewe binafsi kaidhulumu nafsi yake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na pia nashuhudia ndani ya moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wa Allah na ni mtume wake. Allah tabaraka wa taala alimtuma hapa duniani aje kuudhihirisha Uislamu na kudhihirisha haki, ingalao watu waovu, washirikina na wasiotaka haki hawatapendezwa na haki hiyo. Ndugu zangu wapendwa Waislam, Allah tabaraka wa taala anasema, enyi watu, muokopeni Allah ukweli wa kumwokopa, wala mauti yasiwafiki isipokuwa nyinyi ni Waislamu wa ukweli. Enyi mliyeamini, muokopeni Allah ukweli wa kumwokopa, na pindi mtakapokuwa mnasema, mjaribu kuwa mnasema maneno ya ukweli, maneno yaliyonyooka, maneno ya haki. Allah tabaraka wa taala kwa kupitia maneno hayo mnayoyasema ya ukweli, atawatengenezeni mambo yenu na atawasameheni makosa yenu. Na yoyote katika maisha yake atakayechukua ramani ya kumcha Allah na kumwokopa, bila shaka atakuwa amefaulu hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa wenye kufaulu. Ibadullah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislam, waja wa Allah, nausia nafsi yangu pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah ukweli wa kumcha na kufata mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo na ushauri wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu enyi waja wa Allah, tariqul janna, njia ya kumpeleka mwanadamu peponi.
Njia ya kumpeleka mwanadamu peponi. Je, tunaitamani pepo? Je, tunaitaka pepo? Je, tuna hamu ya pepo? Ikiwa tuna hamu ya pepo, ikiwa tunaitaka pepo, ikiwa tunaitamani pepo, tujaribu kutafuta njia za kutupeleka hapo peponi. Peponi hatutokwenda kwa kuwaza. Peponi hatutokwenda kwa dhana. Peponi tutakwenda kwa kutekeleza na kufuata. Tutekeleze nini? Maamrisho ya Allah aliyotuamrisha tuyafanye, aliyetukataza tuyaache, aliyotukemea tuepukane nayo. Peponi tutakwenda kwa sisi kuwa watiifu waliokuwa wazuri. Hatutakwenda peponi kwa sisi kwa kuwaza nataka pepo, uende peponi bila kuitumikia. Na njia za kwenda peponi zipo, mojawapo ndiyo hotuba yetu hii ambayo tunataka tuihutubu kunako siku ya leo. Allah tujalie, atuweke miongoni mwa wale wanaefuata njia kwenda peponi, na atuweke miongoni wale watakayeingia peponi, na atujalie atuweke miongoni mwa wale ambao watakayasikia mazuri na wakayafuata, na wakasikia maovu na wakaepukana nayo. Ikhwatul iman, jami'ul khairati fi hadhihi al-ashya nuridu an nubayyinaha wa hiya sita min umuri dukhul aljanna. Waislam, mambo ya kheri haya ambayo tunayetaka kuyazungumza ni miongoni mwa mambo ambayo ikiwa tutayazingatia, ikiwa tutayakumbatia, ikiwa tutayatumia, basi yatatupeleka moja kwa moja kuingia ndani ya pepo. Hayo ya kutupeleka peponi ni yapi? Ni haya ambayo tunayetaka kuyabainisha na kuyaweka wazi. Anayetaka pepo afungue masikio na asikie. Anayetaka pepo ajitahidi kuyatumia. Kullukum tadkhuluna aljanna, Mtume anasema nyote mkitaka mtaingia ndani ya pepo. Kwa hivyo mlango wa kwenda peponi nyinyi mnao, na alama ya kuingia peponi ni kusikia. Iwapo utasikia mazuri ukachukua uamuzi wa kuyatekeleza, utakuwa umekamata barabara ya kwenda peponi na inshallah utafika peponi. Na njia ya kupotea ni mtu kuziwia masikio yake, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia, chanzo cha kuokoka ni kusikia, chanzo cha kufuata ni kusikia, chanzo cha kuacha mabaya ni kusikia. Iwapo utakimbia kusikia, utakimbia kheri, utakimbia pepo, utakuwa karibu na moto, utayaendea mabaya. Kusikia ni jambo lizuri. Baada ya kusikia utajungua yale uliyoyasikia. Baada ya kuyajungua utapata mazuri na utapata mabaya. Kisha baadaye kinachofuata ni uamuzi utakayeukamata. Kama ni uamuzi wa kuyakamata yale mazuri, Mwenyezi Mungu akubariki. Na kama ni uamuzi wa kuyaacha mazuri na kuyakamata mabaya, Mwenyezi Mungu atukinge, lakini kuna yale utakayekuwa umeyaamua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujaribu kusikia moja kwa moja. An Ubada ibn Samit radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala. Mafundisho yetu ya leo, hotuba yetu ya leo inaambatana na sahaba Ubada ibn Samit. Huyu Ubada ibn Samit, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema. Mtume alikuwa na maswahaba, Mtume alikuwa amekusanyika na maswahaba zake. Ubada ibn Samit anamtazama Mtume, sikio lake analiweka kwenye mdomo wa Mtume.
Maswahaba wanamtazama Mtume, Mtume anawaambia maswahaba, idmanu li sita min anfusikum admanu lakumul janna. Ya ashabi, enyi maswahaba zangu, enyi mliye muamini Allah, enyi mliye nikubali kama mimi ni mtume wa Allah, enyi mliyeupokea Uislamu, nichukulieni dhamana kutoka kwangu ya mambo masita, nikubalieni mambo masita, niahidini mambo masita, kama mtatumia mtayapokea na mkaishi nayo, admanu lakumul janna, na mimi nawaahidini kwamba mtaingia ndani ya pepo. Nikubalieni myapokee mambo masita na mimi nawakubalia kuingia ndani ya pepo. Maana yake ni kwamba yoyote yule ambaye atakayeyapokea haya mambo masita, basi ana 90% za kuingia peponi. Yoyote yule ambaye ataepukana na haya mambo masita ana 90% za kwenda motoni. Waislamu, haya mambo masita Mtume kayachagua, anayaelewa kuwa ni mambo ambayo ukishikamana nayo ukaishi nayo, mauti akakufika uko nayo, basi wewe ni miongoni mwa watu wema watakayoingia ndani ya pepo. Rasulullahi anakuahidi kukuombea dua ya kwenda peponi. Allah tuweke miongoni mwao. Jambo la kwanza Mtume akasema, jambo la kwanza, isdaqu idha hadathtum, kuweni wa kweli, kuweni wa kweli pindi mtakapokuwa mnazungumza. Maisha yenu yote muwe wa kweli, muwe na tabia ya ukweli, muwe na maneno ya ukweli. Mmekubali kuwa Waislamu, mkatoa shahada, mkamuamini Allah, mumuamini Allah ukweli, na muwe muetoa shahada za ukweli, kwa sababu katika shahada zenu kuna kukubali na kuna kukataa. Yale mlioyakataa yakataeni kweli kweli, na yale mlioyakubali myakubali kweli kweli. Katika maisha yenu muwe wa kweli. Jambo la kwanza, muwe na maisha ya ukweli. Hapana, hapana, ndiyo, ndiyo, nataka, nataka, sitaki na sitaki. Huyo ndio maisha ya Muislamu. Kuweni wa kweli katika maisha yenu. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Allah anasema semeni ukweli kutoka kwa Mola wenu. Hapana kuwa ndimila kuwili, hapana kuwa wajanja wajanja, hapana kuwa dhulwajaini. Kuweni na ulimi mmoja wa ukweli. Atakayetaka atawafuata, atakayetaka atawapinga, lakini msiwi hivi. Kuweni kwenye mstari. Isdaqu idha hadathtum, kuweni wa kweli mnapozungumza. Maisha yenu yote yawe ya ukweli. Jambo la kwanza. Mbili, Mtume akasema wa aufu idha wa'adtum, natekelezeni mtakapoahidi na mkaahidiwa mtekeleze. Natekelezeni mlioahidi, natekelezeni mlioahidiwa. Katika maisha ya Muislam ni yule ambaye akimwahidi mwenziwe anatekeleza. Jitahidini katika maisha yenu. Kama kweli wewe ulitoa shahada na kama kweli wewe ni Muislam, jitahidi katika maisha yako. Unapoahidi tekeleza ahadi. Jitahidini. Leo kinachoua ulimwengu Ni kukosa ukweli. Leo kinachoharibu jamii ni kukosa ukweli. Na leo mpaka hapa penye tumefika ndani ya jamii yetu ya Kiislamu, ndani ya ulimwengu tuliokuwa nao, leo watu wanalia usiku na mchana, ni watu kuto kutekeleza mazungumzo waliozungumza, ni watu kutokuwa wa kweli, ni watu kuwa ndumila kuwili. Ndiyo sehemu ambayo inasababisha watu wanashindwa kutoka ndani ya machozi ambayo wako nayo. Leo kama unaona watu wanakufa wako wa maskini, ni kwa sababu wanadamu wanayoahidi hawayatekelezi. Wanapoaminiwa wanafanya khiana. Sio kwamba watu ni wabaya, watu wanafunzwa ubaya, watu wanalia, wanatekelezewa, wanapewa haki, lakini badala ya kutekeleza yale ambayo walioyaahidi, khiana inakuwa kubwa. Tekelezeni ahadi, tekelezeni makubaliano, kuweni wa kweli katika yale mnayoyasema, japokuwa upanga utakuwa juu ya kichwa chenu. Ukweli unatengeneza, uongo unaua. Ahadi inatekeleza na inanufaisha, khiana inaua. Leo kama unaona watu wameharibikiwa, ni sababu ya khiana zimekuwa nyingi. Jambo la tatu, Mtume akasema, natekelezeni kwa kurejesha yale yote mlioaminiwa. Mmewekeshwa, mmepewa amana ya maneno, mmepewa amana ya furushi, ikamilisheni, irudisheni. Uislamu, mambo haya mkiyatekeleza, Mtume anasema na waahidi kuingia peponi. Leo tazama tulivyoishi leo. Unamuwekesha mwenzio, anafanya khiana. Unamuamini mwenzio, anafanya khiana. Mwenzio anasema ameyasema usubuhi, sanana anayapinga. Tutaishi aje? Jambo la nne, Mtume akasema, akawaambia maswahaba, wahfadhu furujakum, lindeni utupu wenu, chungeni utupu wenu, mjihifadhi, mjilinde. Leo dunia inahangaika sababu ya uzinifu. Uzinifu umezidi kipimo, machafu yamezidi, madhara yake ndio hawa watoto wa barabarani mnayowaona leo. Vijana, zina zimekuwa na masampuli aina mbalimbali. Kuna mtu anazini kwa pesa zake, kuna mtu leo anafanya mambo ya ajabu kwa kuwa na pesa, kwa kuwa anamiliki, anampenda binti ya watu, anakwenda kumuoa. Sio lengo la kwenda kuishi naye, lengo la kwenda kumuumbua nguo tu. Baada ya wiki anatupa, baada ya mwezi anatupa, na kuna hatari anamtupa ni mjamzito. Haya mmeyaona kwa hawa vijana wa fizuli wanayotoka Maulaya, wanakuja na mapesa yao. Tazama walivyochafua miji. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Leo kuna zinaa zinayopitia katika njia ya kuoa. Huyu lengo lake sio kuishi na huyu mwanamke, lengo lake ni kumvua nguo. Lakini kwa kuwa na mapesa anayamwaga kwa shangazi na kwa mjomba, anaishi Ulaya, anafanya ufidhuli. Mtoto wa miaka 18, mtoto wa miaka 12, anakwenda anamzalisha, anamtupa na mtoto, anakwenda.
Mwaka miwili, miaka mitatu, mkimuuliza namwambia ukitaka olewa na mtu mwingine. Ataolewa na nani? Ameshakuwa na mtoto. Yeye mwenyewe mtoto ameshakuwa na mtoto mwenzake. Hamyaoni Waislamu? Hatimaye inatokea nini? Zina. Waislamu, acheni hiyo tabia. Waislamu, kama unaoa oa kweli kweli. Na we mwanamke kama unaolewa olewa kweli kweli. Katika Uislamu hakuna suala la kuonjana. Jamii inaharibika, maradhi yanakuwa mengi, ukimwi unakuwa mwingi, njaa inakuwa nyingi, watoto wa barabarani wanakuwa wengi, matatizo yanakuwa matatizo. Sababu ya nini? Ya watu kutokuheshimu sheria ya kulinda ubinadamu. Mtayaona. Nendeni mkahesabie ndoa ziliokuwa mshaabani leo pameachika ngapi? Hivi kweli Waislamu mnakubali kabisa tupewe tusi la wakaoaoa? Ndivyo dini yetu inafundisha. Dini yetu inatuambia oa mwanamke, kama mtaachana muachane kwa amani. Malengo ya hili neno kuachana kwa amani ni umoja kumzika mwenzake. Kwani kuachana kwa amani ni kuachana gani? Unaona tumeoana, nataka tuachane, tuwe tunasalimiana barabarani. Wewe unaona kwamba akili inakubali? Na kama mtaachana muachane kwa bahati mbaya. Pametokea matatizo yasiyokuwa na mfano. Uislamu haupendi watu kuachana. Tazama madhara ndani ya familia. Lindeni ubinadamu wenu, lindeni utupu wenu. Rasulullah anasema anawaahidi kuwaingiza peponi. Waghaddu absarakum. Jambo la tano, Mtume akasema inamisheni macho yenu, inamisheni macho. Na wakina mama wajitahidi kuvaa mavazi ambayo hayawezi yakaleta shari, na vijana acheni kwenda mnaangalia angalia. Sio kila mnachokiangalia ni kizuri, kuna kingine ni mtihani. Toshekeni na vile mlivyokuwa navyo, mridhike na vile mlivyokuwa navyo. Vyote mnavyoviona vinavyong'aa ni viazi vitupu. Viwe vimekaangwa ni viazi, viwe vimepikwa ni viazi, viwe vimechomwa ni viazi, viwe vimechemshwa ni viazi, vyote ni viazi. Msidanganywi na majani. Haya yote mnayoyaona juu ni majani. Nadhani mmenielewa hapo. Jambo la sita, Mtume akasema ziwieni mikono yenu na kuto kufanya mabaya, na kuto kuchukua mabaya, na kuto kurudisha mabaya. Ziwieni mikono. Acheni kuwashambulia watu kwa mikono. Acheni kunyang'anya watu vitu vyao kwa mikono. Acheni kuwatupia watu vitu vibaya kwa mikono. Acheni kuchukua vya watu kwa mikono. Acheni kuwafanyia watu vibaya kwa mikono. Ziwieni mikono yenu, ziwieni macho yenu, ziwieni utupu wenu, ziwieni, tekelezeni amana, rejesheni mlivyopewa, kuweni wa kweli. Haya mambo masita mkiyatimiza, Mtume anasema wallahi nawaahidi kuingia ndani ya pepo. Allah atuweke miongoni mwa wale watakaingia ndani ya pepo. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.